Ni mkali wenu VVIP birthday party. Tuko na dada yetu Amwene hapa, tuzungumze naye kwa ni moja kati ya waalikwa katika siku hii ya mkali wenu ya kuzaliwa. Habari ya yeye?
Safi vipi?
Uko vizuri?
Kama unavyoona niko lele lele sasa hivi.
Unazidi kunawiri ya Mwene. Unatumia mambo gani lakini?
Hayo hayo natumwa na majirani na mimi ndo hayo hayo.
Acha bana.
Ndio.
Vitu original hutaki vya Kichina kabisa.
Niko nataka kuglow. Kila mtu anataka kuglow, mimi mwenyewe nataka kuglow mjini.
Au sio?
Ndio manake.
Utumie vya 2000 wewe.
Hapana, si mimi natumia kuanzia losheni peke yake 500,000.
Acha bana.
Losheni tu hiyo 500,000. Na ile serum nachukua 300,000.
Bana.
Kwa na kama 800,000 mwilini mwangu. Napaka tena kuoga. Wewe uogopi. Kwamba 800,000 unapaka afu jioni unaenda kuoga, usiku unapaka tena asubuhi unaioga.
Ndio. Acha bana. Umejipata kuliko.
Wewe mambo ya kujipata si ndio wenyewe hayo. Sasa mjini kila mtu kajipata. Na wewe usijipate, mimi ni nani sijipate?
Sasa. Sahihi. Na umekuja kwa ajili ya mkali wenu hapa, tuanze kumzungumzia yeye. Kwa nini umekuja hapa kwa mkali wenu?
Nimekuja kwa ajili ya Mkali kwa sababu Mkali ndugu yangu, rafiki yangu, mtu wa kusini mwenzangu.
Okay.
Unajua watu wa kusini tuna fujo. Nimekuja kumsupport mdogo wangu. Aliniambia bwana, dada yangu na jambo langu mikasa, na mimi mtoto wa Tabata, na mimi niko naye nampa support.
Ndio. Hongera pia Mwene, tunakuona siku hizi pia upo kwenye kazi nyingi. Kadri siku zinavyoenda ndo kadri ambavyo unazidi pia kuonekana kwenye kazi tofauti tofauti.
Nashukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Unajua ukipata riziki unashukuru, lakini ukiwa na riziki ngumu unachanganyikiwa, lazima uhisi kama umelogwa, mambo mengi yakutokee maishani.
Si ndio?
Lakini kama unapata riziki za hapa na pale, basi mambo yako lele lele.
Sasa kuna utofauti gani kati ya malipo ya kuigiza na watu wa tamthilia ambazo wanapeleka kwenye vingamuzi tofauti na kufanya kazi za watu wa YouTube?
Malipo ya tamthilia ni mazuri kuliko YouTube, nisiongope.
Okay.
Malipo ya tamthilia, mtu wa YouTube atakavyokuita mtu wa YouTube sio atakavyokuita Lamata, malipo yake ni tofauti. Au sio kama atakavyokuita akina Chuchu, sio akina Cheni, ni tofauti malipo na YouTube. YouTube wana malipo yao kwa sababu YouTube wana kauli mbiu yao. Tuna nani ndo ndugu yangu tusaidiane. Tulindane.
Sapotiane.
Tusupport. Neno kubwa tusapotiane. Ni support ndugu yangu, si unajua tena ndio naanza. Yaani kauli za YouTube ndio naanza. Na mimi niko huko ndio naanza.
Sasa si ndio? Huogopi labda kuwasaidia alafu baadaye wakakengeuka, labda wao wanapata faida sana?
Wananipa riziki yangu. Sio kwamba akiniambia tusaidiane ndo tusaidiane nikae pale nifanye kazi. Wananipa riziki yangu ambayo tunapangiana, bwana dada yetu tunaishi hapa ndo kwanza sisi tunajitafuta, chetu ni hichi hapa, na mimi riziki naipokea, kama nimeilizia naipokea, kama sikuilizia naomba mdogo wangu mimi, mbona hapa umeniumiza sana, maisha mengine ili yaende.
Sasa wewe msanii wa Bongo Movie ya Mwene, nataka kufahamu comment zenu waigizaji, mmejisikiaje kuona msanii mwenzenu lakini kwa upande wa muziki Diamond amepiga show London, imekuwa ikisifika tangu jana hadi leo. Nyinyi kwenye upande wa movie mlivyoiona, mmejisikiaje kuona msanii mwenzenu amefanya hivyo?
Wewe ushasema msanii wa muziki. Sasa mimi neno la msanii wa muziki mimi nalijibu nini hapo?
Labda
Yaani wewe ungeniambiaje? Namuona kuna msanii mwenzio kuigiza yuko London, ndio tungemzungumzia huyo kuigiza. Sasa Diamond yeye ni mwanamuziki, yeye na brand yake, na sisi wa kuigiza ni sisi ni sisi. Wewe nitajie mwana mwigizaji aliyeenda London kashusha, ndio nitakwambia unamzungumziaje, nitakwambia namzungumzia vizuri. Manzali yeye wa muziki kaenda London, basi ndio yeye kama yeye mwanamuziki, yeye muziki na uigizaji wa movie ni vitu viwili tofauti. Hiyo tunampa hongera zake na pongezi zake. Kaenda yuko anatafuta riziki na Mungu anazidi kumfungulia riziki zake, yani ndio hivyo.
Sasa baada ya show yake watu wa kusini mmekuwa mnasemwa sana kwa sababu mnawakilishwa na Harmonize kwenye mziki, wanasema oh, eti yeye hata kuja kufanya show kama ile
Kwani Diamond kaanza kufanya London miaka hiyo, kaanza sasa hivi?
jana.
Si ndio kaanza jana? Akitoka Diamond anaingia Harmonize. Hapo akimaliza wanaingia kina Mbosso Khan.
Okay.
Oyo. Yaani London Diamond kaenda basi hana hata mwaka huo uishe Harmonize na yuko London.
Acha bwana.
Kwa sababu si wanamuziki wote. Au Harmonize yeye anaigiza.
Hapana.
Lazima atafika London.
Si ndio?
Ndio.
Sawa.
Msanii mwenzenu kutoka familia ya Jua Kali, Sofia alifanya mahojiano juzi hapa kwenye kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kuna maneno aliyazungumza ambayo yakamfanya aombe msamaha. Hata Lamata Village nao aliposti kuomba msamaha kwa alichokizungumza. Mlimkanya kumbe?
Jamani, sikaomba msamaha. Basi hayo mengine yapite tu, si binadamu.
Okay.
Binadamu, Sophie ni binadamu, sio Sofia. Binadamu yoyote huwa anateleza. Hata wewe unaweza kufanya kitu cha kuteleza, watu wakakujaji, yule mwandishi wa habari mbona kafanya kitu hichi?
Sahihi.
Si umenielewa? Binadamu, hata mimi mwenyewe naweza nikafanya kitu zaidi ya alichokifanya Sofia cha kuteleza. Manzali kateleza binadamu na kajua kateleza, basi imeisha, tuendelee na maisha mengine.
Wewe unaamini ile ilikuwa ni pombe au kuna watu fulani walikuwa wanawalenga hivi?
Hapana, mimi sijui. Kwa sababu kipindi anakunywa pombe mimi sikuwepo. Kwa hiyo siwezi kumhukumu kwamba ile ilikuwa ni pombe. Unajua ukimhukumu mtu alikuwa kalewa, kama kipindi analewa alikuwa anamtilia kwenye glass.
Yeye mwenyewe alisema kwamba alikuwa amelewa.
Kumbe mwenyewe alisema. Sijajua hapo, sisikiliza ile ya kwamba nilikuwa nimelewa.
Lakini wajuaji wanasema kwamba mlevi yeyote au mtu ambaye alikuwa amelewa akiongea kitu afu chenye maana kizito, maana yake anakuwa amemaanisha, yaani kama vile alinuia na kunywa ili nikaongea hivi.
Hao ni wajuaji sasa. Hao uliowazungumzia umewazungumzia wajuaji. Lakini mimi kwa upeo wangu labda aliteleza, si binadamu na yeye. Mimi sioni kwamba binadamu wakiteleza. Tunateleza watu majumbani kwenye familia zetu. Ina maana ukiteleza kwenye familia, familia iko nini? Binadamu kateleza na mashabiki wetu wamejua kwamba kateleza ni mtoto bado. Kwa sababu mimi siwezi kunifananisha na umri wa Sofia. Mimi ni mtu mzima. Sofia bado ni mtoto sana. Kwenu nyinyi mnaweza mkamwona ni mtu mzima. Mimi namuona Sofia ni mtoto, hata miaka 35 hajafikisha pale alipo. Na sidhani kama kafikisha miaka 30. Na ndio watoto, mtoto yeyote uwaga anaenda sivyo, baadaye akiambiwa hivi sivyo, anakuwa ni muelewa na maisha mengine yanaenda.
Wale ambao wanaamini kwamba labda ni kiki ama umaarufu umemlevya hivi, wewe unawachukuliaje?
Jua Kali uwaga kunaga kiki. Maisha ya Jua Kali sio ya kiki. Ni binadamu kwenye harakati za kukosea. Sidhani kama angekuwa anatafuta kiki, angetafuta tangia huko nyuma. Kwani ndo kaanza kuruka jana kwenye Jua Kali? Jua Kali na miaka mingapi? Na Jua Kali tunaishi kifamilia, oshe kuona mtu anateleza. Ila imejitokeza bahati mbaya. Na ndio maana akaomba radhi. Na binadamu yeyote ambaye anakosea duniani kote, hata awe mzungu, anaomba radhi. Ndio maana wazungu wanasema I'm sorry, sorry. Na yeye kaomba msamaha. Binadamu, mimi na imani mashabiki wa Tanzania wamemsamehe kama mtoto wao.
Baada ya kuomba radhi siku ya pati yake pale Tabata, hakuna hata mtu ambaye alikuwa amekwenda, kuanzia wale ambao wamewaalika hadi watu maarufu. Tafsiri yake nini unavyohisi? Huenda Lamata amewakataza kwenda, ikiwa kama ni adhabu alisema nitampa adhabu, au maana yake wale nao waliona kwamba wakienda watakuwa sawa na wale ambao wamesemwa.
Hapo sijajua. Sijajua kwa sababu mimi nilikuwa sipo. Mimi nilikuwa nimesafiri nimeenda kijijini kwetu, baadaye nirudi jana ndio imetokea changamoto hiyo. Sasa sijajua labda bosi aliongea, bosi, lakini alichokiongea bosi ndio kile kile itumwa ile, tukaomba ikaomba msamaha kwa familia nzima ya Jua Kali.
Wewe ungekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa, ungeenda ile siku kutokana na yale maneno?
Nilikuwa niko mbali.
Ungekuwa upo karibu?
Yani nilikuwa niko mbali. Sasa mbona ning'ang'aniza udugu wangu?
Mathalani ungekuwa upo karibu sasa hapo ndio ushaalikwa.
Yaani nilikuwa ndio sikuwa karibu, nilikuwa niko mbali jamani.
Hii ingetokea upo karibu.
Nilikuwa niko mbali.
Sawa, watu nakubali ulikuwa uko mbali.
Yaani ndio sikuwa karibu.
Ungekuwa da, ungeenda.
Nilikuwa niko mbali, sasa sijui hapo ningeenda, sijajua. Si binadamu na mimi.
Mbona kama unakwepa hivi?
Kwa vizana kwa nini? Kitu kiko wazi. Ndio maana mniambia hivi ungekuwepo sana ndio sikuwepo sasa. Sasa ukiniambia ungekuwepo unalazimisha udugu wangu.
Sawa.
Silazimishi, yani mathalani.
Sasa la mwene, zungumza na watoto wa 2000. Sasa hivi watoto wa 2000 wamekuwa wanawapiga sana vita mashangazi. Oh, hamna lenu na nini. Hebu ongea nao sasa, kwa sababu nimeangalia katika ile tamthilia ambayo ipo katika akaunti ya Hemedi Chande, huko na wale binti unamwambiaje? Ingekuwa enzi zangu mimi hapa nilikuwa chukua Samboi huyo.
Watu 2000 sasa hivi wanatamba. Na sisi pia tulikuwa watu wa 2000 wa nyuma huko. Ndio maana wanatutambia si watu wazima. Na sasa hivi kwa karne ya sasa hivi hakuna mtoto wa 2000 wala wa 1000, kama mimi mtoto wa 4000. Mimi mtoto wa 4000. Kwa hiyo nina wa 4000 wenzangu.
Acha.
Mimi mtoto wa 4000 na wa 4000 wenzangu.
Ndio.
Ndio maana enzi zangu nilikuwa natamba na watu wangu wa 4000 wenzangu.
Sasa.
Ndio maana watu wa 2000 sasa hivi waache watambo. Hao wa 2000 wanaotamba sasa hivi tuwape miaka 3 watakuwa wa 2000 wanakuja wa 2000 wengine au wanakuja hao 1500. Kwa hiyo watachuana 1500 na 2000 zao 2000 kilomita zimesoma mpaka zimefutika mashavu na chuma kunde. Wa 1500 ndio wakolee lele.
Bana. Sana wewe.
Haya, asante ndugu yangu. Haya, sawa.
Baada ya kuomba radhi siku ya pati yake pale Tabata, hakuna hata mtu ambaye alikuwa amekwenda, kuanzia wale ambao wamewaalika hadi watu maarufu. Tafsiri yake nini unavyohisi? Huenda Lamata amewakataza kwenda, ikiwa kama ni adhabu alisema nitampa adhabu, au maana yake wale nao waliona kwamba wakienda watakuwa sawa na wale ambao wamesemwa.
Hapo sijajua. Sijajua kwa sababu mimi nilikuwa sipo. Mimi nilikuwa nimesafiri nimeenda kijijini kwetu, baadaye nirudi jana ndio imetokea changamoto hiyo. Sasa sijajua labda bosi aliongea, bosi, lakini alichokiongea bosi ndio kile kile itumwa ile, tukaomba ikaomba msamaha kwa familia nzima ya Jua Kali.
Wewe ungekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa, ungeenda ile siku kutokana na yale maneno?
Nilikuwa niko mbali.
Ungekuwa upo karibu?
Yani nilikuwa niko mbali. Sasa mbona ning'ang'aniza udugu wangu?
Mathalani ungekuwa upo karibu sasa hapo ndio ushaalikwa.
Yaani nilikuwa ndio sikuwa karibu, nilikuwa niko mbali jamani.
Ingetokea upo karibu.
Nilikuwa niko mbali.
Sawa, watu nakubali ulikuwa uko mbali. Ungekuwa ungekuwa dau ungeenda.
Ndio sikuwa karibu. Nilikuwa niko mbali, sasa sijui hapo ningeenda, sijajua. Si binadamu na mimi.
Mbona kama unakwepa hivi?
Sikuwa hivi sana kwa nini? Kitu kiko wazi. Ndio maana mniambia hivi ungekuwepo sasa ndio sikuwepo sasa. Sasa ukiniambia ungekuwepo unalazimisha udugu wangu.
Silazimishi, yani mathalani.
Sasa la mwene, zungumza na watoto wa 2000. Sasa hivi watoto wa 2000 wamekuwa wanawapiga sana vita mashangazi. Oh, hamna lenu na nini. Hebu ongea nao sasa, kwa sababu nimeangalia katika ile tamthilia ambayo ipo katika akaunti ya Hemedi Chande, huko na wale binti unamwambiaje? Ingekuwa enzi zangu mimi hapo nilikuwa chukua Samboi huyo.
Watu 2000 sasa hivi wanatamba. Na sisi pia tulikuwa watu wa 2000 wa nyuma huko. Ndio maana wanatutambia si watu wazima. Na sasa hivi kwa karne ya sasa hivi hakuna mtoto wa 2000 wala wa 1000, kama mimi mtoto wa 4000. Mimi mtoto wa 4000. Kwa hiyo nina wa 4000 wenzangu.
Acha.
Mimi mtoto wa 4000 na wa 4000 wenzangu.
Ndio.
Ndio maana enzi zangu nilikuwa natamba na watu wangu wa 4000 wenzangu.
Sasa.
Ndio maana watu wa 2000 sasa hivi waache watambo. Hao wa 2000 wanaotamba sasa hivi tuwape miaka 3 watakuwa wa 2000 wanakuja wa 2000 wengine au wanakuja hao 1500. Kwa hiyo watachuana 1500 na 2000 zao 2000 kilomita zimesoma mpaka zimefutika mashavu na chuma kunde. Wa 1500 ndio wakolee lele.
Bana. Sana wewe.
Haya, asante ndugu yangu. Haya, sawa.